Wanaharakati TV.
Sawa, nitasema yote ila kwanza weka silaha chini. Yaani kusema kweli Majizo na Chibua hapendani. Mimi nasema kweli nyi msije kuniua. Hebu kwanza nilegeze kamba. Kusema kweli Kiba kuimba najua. Na chochote. Nilisema kabisa kwamba kama roho yako ndogo, kama unaogopa fulani atajisikiaje, kausha. Sio Ludiva, mimi msanii yote Bongo Flava ambaye hana roho ya kusubutu, yani anawaza nikimuimba Billnass atajisikiaje? Au nikimuimba Alikiba au fulani. Mimi msanii wa design hiyo siwezi kufanya naye kazi. Mimi mtu ambaye anasema oya, mimi nataka ngoma iende, tuue, mimi naua naye. Kwa hiyo ndivyo nilimuuliza akasema Dullah, fresh tuue. Mimi nikaandika, mwisho wa siku ngoma imekuwa kubwa, hivyo tuna enjoy.
Hatuna appreciation, wabongo wengi tuko hivyo, yani hatu appreciate vitu ambavyo watu wanafanya.
Yeah.
Umeandika ngoma kibao sana. Unafikiri unapata enough appreciation kutoka kwa wasanii ambao umewaandikia kazi?
Mimi kwanza ukishaimba na mimi, yani ukishaimba na mimi, kama sijaimba mimi sawa, ukiwa mwenyewe. Ila ukiimba na mimi, kitu nilichoandika mimi kinajulikana. Babu, ubongo wangu mimi unajulikana.
Noma.
Unanielewa? Yeah.
Kubali sana.
Okay. Dullah, moja kati ya mistari yako ambayo ushawahi kuimba, ushawahi kusema kwamba utamrudisha Manara Simba. Hilo utalifanikisha vipi na ilikuwa kweli? Jaribu kukumbuka.
Umesahau mzee baba.
Jaribu kukumbuka katika ngoma zako zote ambazo umeimba Dullah.
Ninanunua Simba na mtimu wa Mona mrudisha Manara.
Manara Simba.
Nimekumbuka.
Okay.
Tegemea kumuona Manara Simba.
Akirudi Simba.
Labda kitu ambacho hujakijua.
Okay.
Hakuna mtu mwenye shida na Manara Simba. Si umeelewa? Manara si hatumtaki na ielewe kitu kama Manara hatumtaki. Yaani Simba kama Simba hatumtaki Manara kwa sababu Manara ni mzukule. Na mzukule ukishakuwa unaulisha unga, siku kitokea umepata zako dharura, umechelewa kurudi kumpa unga, unakukimbia. Kwa hiyo
Na kushauri labda kuja Yanga.
Nani?
Manara.
Hawezi kufanya hivyo kwanza.
Na huwa mnaongea.
Manara ni brother yangu.
Toka hapo, toka Simba kwenda Yanga mnazungumza.
Manara. Nazungumzaga naye, yani Manara sina ukaribu naye sana, lakini ni brother yangu ambaye hata tukionana respect iko pale pale.
Katika mazungumzo ambayo mnazungumza na Manara, labda kuna siku kaingizia zungumzo moja na kusema kwamba nakuhitaji uje Yanga.
Manara anihitaji mimi kwenda Yanga?
Uende Yanga.
Yeye kama nani sasa?
Sasa mtu ambaye alikuapisha huku kwa Simba nategemea
Akumbuka hata nilipoenda Simba mimi ndo nilimuomba yeye. Yaani akuniambia Dullah, njoo Simba, bro. Hebu nisilimishe, naipenda Simba. Ni vile nilikuwa watu hawajui.
Alikuvalisha na jezi pia.
Semaje babu? Mimi siwezi kwenda Yanga. Mimi naipenda Simba kweli. Sasa kwa taarifa yako, mimi naipenda Simba kuliko mpira.
Yaani unaipenda Simba kuliko mpira wenyewe.
Simba si timu ya mpira miguu. Mimi naipenda timu ya Simba kuliko mpira. Kuna tofauti kati ya wasanii wa singeli na Dullah Makabila. Yeah. Kuna wasanii wa singeli alafu kuna Dullah Makabila. Yeah, Dullah Makabila ni msanii ambaye yuko tofauti na wasanii wote wa singeli. Maneno sio, kwa hiyo mimi najua hivyo na mimi najua ninachokifanya sibahatishi. Kwa hiyo Dullah Makabila ni blandi zaidi. Sawa. Makabila ni blandi zaidi. Makabila hata akifa taifa limepata hasara.
New generation inafanya vizuri sana katika tasnia ya singeli. Namzungumzia kama D Voice anafanya vizuri. Labda tutegemee tukamwona Dullah Makabila akishirikiana na D Voice.
D Voice msanii mzuri mbona? Namsikilizaga sana. Ni dogo ambaye anafanya vizuri, kwa hiyo mimi binafsi yangu namkubali. Sijajua kwa wasanii wengine, ila mimi namkubali sana D Voice. Hata simu yangu imezimika ningekuonesha. Nasikiliza sana nyimbo zake.
Dullah, katika ngoma yako na naacha mziki, kuna mstari ambao unasema kwamba kwa kile ambacho umezungumza unaamini kabisa Majai atakasirika. Kuna simu labda ama mnaongea wewe na Majai kama ambavyo ilivyokuwa zamani?
Unajua tunaandika wimbo kutokana na mazingira yalivyo. Ukimwangalia Majai, Diamond, unaona kabisa kwamba Dullah kafanya hivi, kafanya hivi na Diamond, fulani atajisikiaje? Au Dullah kafanya hivi na Majai, fulani atajisikiaje? Sio kwa ubaya, wala sina chuki na mtu yoyote. Sio Majai, sio Diamond, wala sina chuki nao. Katika uandishi, ndio maana nasema katika uandishi, mimi binafsi yangu Huwaga siangalii kwamba fulani atajisikiaje, ila hata watu nao waimba wanajua kabisa nini namaanisha, na watu ambao wanajua kabisa Dullah alitarajia hiki. Sio tu Majei. Ukitoa kusema Majei atakasirika. Mbona kuna wimbo nilimba nikasema, nilisema sawa nitasema yote ila kwanza weka silaha chini. Yaani kusema kweli Majizo na Chibua hapendani. Mimi nasema kweli nyi msije kuniua. Hebu kwanza nilegeze kamba. Kusema kweli Kiba kuimba najua. Mimi na Kiba ni watu ambao sio washikaji kiukweli. Ila tukikutana namsalimia, ananisalimia, ni brother ambaye namheshimu, hata yeye pia ananiheshimu. Kitu ambacho hujakijua, sawa. Tuzo kama tuzo zilivyo, kila mtu ali apply kwa namna yake na nini. Wasanii wengi sana wameshindwa kuwepo kwenye ile category kiukweli, yani sio mimi, wasanii wengi hivi. Inabidi uone kwamba bwana msanii labda bora wa kiume wa singeli Dullah Makabila, Sholo Mwamba, Manifongo, alafu akaja mtu akatangaza kusema Sholo Mwamba, sawa, Dullah hakuwepo pale. Umeelewa? Yaani unashindaje haujashindanishwa kwenye ile category? Au nyinyi mnaona inawezekana? Ah. Pia wale ni watu ambao wana love na mimi. Yeah. Ni watu ambao wana love sana mimi. Wananiombea msamaha na mimi napenda na furahi. Hivyo.
Okay. Ule mzozo ulikuwa mkubwa sana baada ya kusikika kile kipande, kusema kweli Dullah, kusema kweli Kiba kuimba anajua. Mimi nataka umenikumbusha mbali kidogo. Dullah, ulifikiria nini? Huu mzozo ni mwingi ambao una ugomvi mkubwa kati ya wastaa mawili. Ukimweka Diamond Platnumz, ukimweka na Alikiba. Lakini Dullah Makabila ukasema kusema kweli Kiba kuimba anajua. Hapo kuna ukweli ndani yake kiasi gani?
Ah, niliposema Kiba kuimba anajua, sio kama ni uongo, sababu hata Diamond naye anajua kama Kiba kuimba anajua.
Yes.
Sio, unanielewa vizuri? Alikiba angekuwa kuimba hajui, asingekuwa msanii mkubwa. Sio, umeelewa? Na mashabiki siku hizi wanajua muziki. Kwa hiyo anaposema kusema kweli Kiba kuimba anajua. Ni kusema kweli Kiba na kuimba anajua. Mbona mimi nilikuwa ni fresh, Chibu ni mwanangu sana kipindi hiko. Na ngoma nimekuja kumsikilizisha mabro, nimefanya nyimbo hii hapa isikilize. Diamond kasikiliza kipande kile kikapita fresh, yani katabasamu tu basi, yani hakuna chochote kibaya.
Oh, Alikiba anatua ya Marekani vipi labda?
So tabasamu la usoni.
Nani?
So tabasamu la usoni tu alikuonyesha, lakini kitu ambacho Yes, yes.
Yani tabasamu la usoni alafu amaindi, yani mi kuimba Kiba na kuimba najua. Sidhani Diamond ana roho hiyo.
Yaani kama umekuwa snitch hivi.
Diamond hapana, yani hamnaga kitu kama hicho. Yani Diamond ana roho hiyo. Kiukweli. Diamond mimi kama mimi siongei unafiki, nimeshamshuhudia anawasifia baadhi ya wasanii ambao kibinadamu ningehadisiwa na mtu nisingeamini kwamba Diamond anaweza kumsifia fulani, lakini anawasifia. Ah, fulani anajua. Ah, fulani hapa alipita, yani iko hivyo.
Kuna watu wanasema Diamond.
Tukiacha.
Kwa sababu Wasafi ilikuwa ni familia, lakini sio kama ilikuwa labda na mkataba Wasafi kwamba usifanye show ya mtu yoyote. Umeelewa? Hata ilikuwa ikitokea show, Diamond nilikuwa namwambia tu brother, nimealikwa sehemu fulani, nampa taarifa na katai. Ndio maana naona matamasha mengi Nandy Festival huko huko amo wapi nafanya.
Wanaharakati TV.